Hapa tupo na Machiri Yanga akiwa amehudhuria katika tuseme kikao cha wenzao, na yeye ameingia hapo kuja kutia dosari kwa namna moja nyingine. Bwana Machiri, habari saizi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Niambie.
Kwema kabisa.
Tuko poa mpaka tumefika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa almaarufu Lupaso. Ni kwamba tuko vizuri. Niambie ndugu yangu.
Bwana Machiri, leo wenzio wana jambo lao Simba Sports Club dhidi ya Azam. Pengine wewe ukiwa mpinzani wao wa kwanza ambaye unamwangalia kwa naona jicho la tofauti, nini unakiona leo kinaenda kutokea katika mtani wako na Azam FC kwa ujumla?
Mimi leo nimekuja kushuhudia pointi tatu za Azam ambazo anaenda kuzichukua ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na nafikiri ni jambo zuri sana kwangu kutokea, na naliona kabisa jambo hilo kufanyika kwa sababu Azam ana mwendelezo mzuri, japokuwa katikati hapa kuna mechi kama mbili tatu hivi aliharibu, lakini sasa hivi amekaa vizuri na nimeona wanachoenda kukifanya. Nimemsikia msemaji wao anachokizungumza na nimemsikia Ahmed Ally namna anavyozungumza, lakini Ahmed Ally amekuwa na majigambo makubwa sana, sio maandalizi, ila Azam FC wamefanya maandalizi, na ndio maana msemaji wao amezungumzia fakti za kimchezo tofauti na comedian anavyofanya Ahmed Ally. Huyu amezungumza mchezo, huyu amezungumza comedian, au sio bana? Kwa hiyo Simba leo wamekuja kuchekesha, lakini ninachokijua mimi ni kwamba Azam FC anakuja kuchukua pointi tatu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Pengine hauoni nafasi yoyote kwa Simba Sports Club leo kutoboa. Kitu gani umekiona hasa mpaka haumpi Simba nafasi kubwa kuliko Yanga? Azam?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, huu ni mpira, huu ni mpira. Simba leo anaenda kukutana na mtu ambaye pia ana uwezo wa kucheza na marefari. Ushasoma vizuri? Wakiwa ndani ya pichi, lakini Simba ana uwezo wa kucheza na marefari nje ya pichi. Mwisho wa siku marefari wanaenda kuharibu mchezo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kinachokwenda kutokea leo hapa, tunaenda kuwakuta kina Feisal Salum Mtoto leo wanavyoenda kubishana na refari katika maamuzi ambayo yatakuwa sio sahihi. Tofauti na Namungo. Namungo ni mdogo, Simba ni mkubwa. Anapoenda kufanyiwa vitu vya dhuluma, vitu ambavyo sio vya haki, refari anapoenda kuunajisi mpira wetu wa Tanzania, sawa, Namungo hawana nguvu ya kumharas, sawa, refari. Lakini naamini kabisa kupitia kapteni wa Azam FC na kina Feisal Salum Toto, kuna jambo kubwa sana ambao leo Azam FC wanaenda kulifanya dhidi ya marefari ambao wanachezesha mpira wa dhuluma, dhidi ya marefari ambao wao wanakuwa wanaunajisi mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakwenda kufanyika ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, na ndio maana leo mimi nimekuja hapa kuja kumshuhudia Azam anavyomuua mtu, kwa sababu bosi anacheza na maskini leo.
Bosi anacheza na maskini. Okay, baada ya mchezo huu Simba Sports Club nasema next match ni dhidi yako mtani wa jadi Young Africans tarehe 8. Kitu gani ambacho mmejiandaa nyinyi kama mashabiki kuelekea mchezo huu?
Nafikiri sherehe zimeendelea kwetu sisi baada ya Aziz Ki kwenda kumchukua mtoto wao pale kwao Hamisa Mobetto, sawa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amechukua kwetu sisi, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tarehe 8 tunakwenda kucheza na kina Hamisa Mobetto wengine. Tutaangalia sasa katika wale Hamisa Mobetto wengine wanaojitokeza tarehe 8, yupi anatufaa tumpeleke kwa Pacome, yupi anayefaa tumpeleke kwa Clement Mzize, yupi anayetufaa tumpeleke kwa Dickson Job na wachezaji wengine.
Wacha bana.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi kazi yetu tukikutana na Simba ni kuchagua wachumba, nani ambaye anatufaa ili tuwe naye. Kwa hiyo tunaamini kabisa 100% ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, Pacome ataondoka na mtu mwingine. Naamini kabisa tarehe 8 tunakwenda kumpiga mtu goli nyingi sana.
Goli nyingi sana. Nyingine zile tano za mwaka jana na mwaka huu tutaziona tena. Raundi ya mwaka jana.
Uwezekano huo upo na uwezekano pia wa kuvuka zaidi ya goli 5 pia upo, kwa sababu sisi tunajua tunapo process mpira wetu. Tunapokuwa ndani ya pichi tunajua nini sisi tunabadilika kulingana na mtu jinsi anavyokuja. Ukija kawaida tutakupelekea kawaida kwa magoli ya kawaida, lakini ukijifanya wewe unajua unataka kupishana na Yanga katika pichi, tutakupelekea moto, mwisho wa siku ndio unatupa kina Hamisa Mobetto.
Unajinasibu hivi ni kwa sababu ya matokeo ambayo mmeyapata hivi karibuni 5, magoli 6, au kwa namna moja mwingine bado unaona Simba ni timu dhaifu?
Yaani ukizungumzia magoli ambayo tumeyapata katikati hapa, nafikiri ndani ya mechi 4 tumepiga zaidi ya goli 12 kama sikosei. Mechi 4 zaidi ya goli 12 tumepiga. Ni wastani mzuri sana katika mpira wa nani, katika ukimbizaji wa marathon za ligi, sawa? Ligi hii safari hii ina ugumu wake, tumeuona, sawa? Lakini sisi kama Yanga tunakusanya sehemu zote. Pointi moja ambao wanayo wao kipindi hiki sio pointi. Na sisi ukituangalia sasa hivi tupo juu, japokuwa tumewazidi kimchezo, sio kwamba tuko juu kwa pointi zaidi ya 5, umeelewa vizuri? 5.5. Kwa hiyo kinachofuatia sasa hivi ni kitu kidogo sana kwenda kukibadilisha. Tunatoa ile pointi moja tunakwenda kwa sisi, na huo uwezekano upo. Leo Azam FC anaianza safari na mimi leo naandika ubingwa wangu kwa mara nyingine.